Mwaka 1984 Kenya ilinakili kisa cha kwanza cha maambukizi ya HIV. Habari hizo zililibana taifa kwa hofu kutokana na ukosefu wa ujuzi ama jinsi ya kukabiliana na virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa UKIMWI. Hata hivyo, miaka 40 baadaye, uvumbuzi wa kiafya umesaidia Kenya kupiga hatua ifayo katika safari ya kumaliza janga la UKIMWI humu nchini. Roslida Auma ni mmoja wa wale ambao wamefaidika na huduma za matibabu pamoja na dawa za kupunguza makali ya HIV.
Viungani mwa jiji la Kisumu, Roslida Auma anashona mikeka yake. Kila mfumuo ukiashiria safari yake tangu alipogunduliwa kuwa na virusi vya HIV. Roslida alipojulishwa hali yake, alijawa na hofu asijue la kufanya, akaamua kumwarifu babake mzazi.
Sasa yeye jambo lake kwangu ilikuwa tu, unakumbuka nikiwa mgonjwa ukiwa mdogo? Nikamwambia ati eh. Na nikamwambia ni ugonjwa wa sukari, ati eh. Hiyo ilikuwa ni ugonjwa. Sasa kama umepata hii, usiwe na wasiwasi.
Roslida ni mmoja kati ya watu 7,000 wanaoishi na virusi hivyo ambao hupokea huduma katika hospitali ya Lumumba. Leo hii tunapata mojawapo ya makundi akiwa katika mafunzo kuhusu matumizi bora ya tembe za ART ambazo huimarisha kinga mwilini. Kulingana na takwimu kutoka NASCOP, watu milioni 1.3 wanatumia tembe hizo. Kwa sasa, taifa limepunguza vifo kutokana na UKIMWI kwa asilimia 68.
Earlier, we used to have the three drugs separately. Right now, it is just one pill. Then the three drugs were even taken maybe twice a day. Right now, you take it just once a day. So that is how we have moved, trying to make taking the drugs as simple as possible.
Licha ya hatua hizi muhimu, idadi ya maambukizi mapya miongoni mwa vijana imekuwa donda sugu.
The young people are the ones who get children. So when you have infections in a younger generation, then the mother-child transmission cycle will continue, and you can't break that generation of new infections. So we are very keen when we see that the rate in young people is still a concern, we must talk about it because that's the only way to cut off the continuous generation recycling of HIV.
Miaka 40 baadaye, licha ya changamoto za ufadhili, taifa la Kenya lipo katika mkondo halisi wa kupiga buti janga la UKIMWI.
40 years down the line, we have a clear understanding of what this virus is about, what we can do about it, and we have seen systems built, interventions put in place, and people are living with HIV and able to participate in economic activities.
Sasa ni group pia inapatia watu courage. Sasa unajua ukikaa na wenzako uone hata kama ulikuwa umedhoofika na uone mwenzako amenenepa, so utasema ai, na mbona mimi nakaa hivi na huyu naye amekaa hivi. Sasa utajaribu ujue ni siri gani anatumia ama anameza madawa kiasi gani ama amejilinda kiaje.
Safari ya Kenya kupambana na virusi vya HIV imejaa matumaini kushinda janga hili. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Akiwa na umri